One TV, Blind of Blind.
Hello, what's up, what's up, mambo ni ya Jobs all good. Nimependa kwamba umeendelea kutufuatilia katika channel yetu ya Shy One TV. Hivi sasa nilikuahidi siku ya leo, siku hii tarehe 7 mwezi wa 8, nitakuletea matukio yote yatakayotokea hapa hapa kwenye viwanja vya Sabasaba ambapo ndipo tutakesha na Mwenge wa Uhuru. Ningependa kuwaletea msanii ambaye ni the one and only katika mkoa wa Shinyanga na nje pia, amehit kinoma na Guess whom is Nyasani. Hi.
Poa kabisa, mambo vipi?
Safi, nimependa your outfit today.
Oh, na asante sana, nashukuru sana.
You look so shine, umependeza kinoma noma. Na nani yuko nyuma ya outfit yako ya siku ya leo?
Anaitwa Ivan Designer. Kwa hiyo ndo ananivalisha.
Ningependa kutoa shout out kwa Ivan Designer, maana ndio designer aliyempendezesha msanii wetu kwa siku ya leo. Ningependa kuambia kwamba huyu ni msanii ambaye amehit kinoma noma.
Kwa hiyo wajitayarishe kupata ladha nzuri na show nzuri. Yeah, that's all. I hope wataenjoy zaidi.
Ya, natumaini wananchi waliokusanyika siku ya leo wamevutiwa sana katika kuwa na uwepo wako na kusikia kwamba utakuwa mtumbuizaji katika mkesha huu Mwenge wa Uhuru. Unawaahidi nini wananchi hao au watu hao waliokusanyika kwa ajili ya kusikiliza wewe?
Nafikiri nimeandalia chakula kizuri na lazima tuhakikishe wanapata ladha nzuri ambayo inawastahili. Yeah, kwa sababu tunapokuwa kwenye event kubwa kama hizi audience ni wengi na wanahitaji kuenjoy. Watu wamekuja kuburudika. So nimejiandaa vizuri kufanya show na I hope show itakuwa poa na shabiki zangu kibao wako hapa wataenjoy. Kuna Milele, kuna Salama, kuna Destiny, kuna Sawa, niko na Mr Blue. Yeah, na kuna official release leo naifanya hapo, naiperform live na rasmi kwa sababu mimi ni mzao wa Shinyanga na pia ni msanii ambaye najivunia Shinyanga. Kwa hiyo leo nitatambulisha nyimbo yangu mpya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wajiandae vizuri.
Naamini ya kwamba wananchi kwa siku ya leo wanafurahi sana na wanafurahi kuona mtoto na zao lao la Shinyanga lipo hapa kwa ajili ya kuwatumbuiza. Je, kitu gani cha utofauti siku hii ya leo?
Au tofauti upo kwa sababu unajua kuna wasanii mbalimbali, lakini kila msanii ana ladha yake, ana utofauti wake, kuanzia kwenye performance mpaka kila kitu. Umeona eh? Na mpaka unakuja hapa kwenye show, maana yake umesha plan, umeshapanga strategy zote za show. Unajua utaanza vipi, katikati na mwisho, si ndio? Yeah. Nyasani Nyasani, wengine hao ni wao, wana vitu vyao, lakini mwisho wa siku mimi naamini ambacho naenda kukifanya kitakuwa ni bora zaidi.
Ningependa kuuliza ya kwamba kuna baadhi ya wafuatiliaji, mimi ni mmojawapo, unatuahidi nini kinafuata?
Nyasani anaujua muziki, abahatishi. Cha pili, mimi ni mwandishi, siandikiwi. Nachojiamini, nguzo yangu kubwa au silaha yangu mimi ni songwriter mzuri sana. Pia ni melody killer, sijisifu lakini ni melody killer mzuri, ni songwriter. Tofauti na wasanii wengine unakuta naandikiwa wimbo, unaweza kukuta ametoa hit lakini naofuata inakuwa sio. Na asipoandikiwa basi hawezi kuwa kwenye mainstream, hawezi kutoa hit song. Kwa hiyo Nyasani wasitegemee shabiki zake kushuka, kwa sababu mwisho wa siku yani hasira nilizonazo leo haziwezi kulingana za jana. Yani kila siku mimi naongeza hasira. Yani sipendi kufanya kitu cha kawaida, yani kwamba nifanye bora liende. Kwa hiyo ninafanya kitu limradi yani kiwe kizuri na chenye ubora. Ndio maana huwa nachukua muda mrefu sana kuandaa kazi zangu kuanzia audio mpaka video, kuwa katika ubora mzuri ambao kila mtu atafurahia. Kwa hiyo ninawaahidi chakula kizuri kila siku na sitegemei kushuka, labda waniroge tu.
Ya, na unawaahidi nini ambao mashabiki wapya ambao ndo wanakutazama kwa mara ya kwanza, wanakuona, wanakupataje, wanapataje nyimbo zako, yani wanakupataje katika mitandao ya kijamii pamoja na kadhalika?